Jina wangekuwa kwenye quality yao wakasema sisi tukaze, leo wangetuaibisha hapa hapa nyumbani. Mungu ametusaidia na tunashukuru kwa kutusaidia, lakini tuliangalie hili tatizo ni nini. Sasa tunakaa roho juu. Simba yetu sio ya kukaa roho juu sisi.
Pengine tunasema Miquissone leo hakuwepo na tutegemee mechi zijazo huenda akawepo kama yuko fiti. Pengine unaona leo kuna kitu ameongeza.
Hamna kuhusiana na wachezaji. Kwa wachezaji wote wa Simba naona performance yao iko juu sana, na mpaka hili naona pia ni mojawapo ya chachu linalosumbua kocha, kwa sababu kila mchezaji yupo vizuri na kuna wachezaji mpaka unajiuliza kwa nini hawachezi. Umeona? Kwa hiyo sisi kuacha kucheza Luis Miquissone, mimi naona sio tatizo kabisa.
Okay, sasa tuambie yapi ambao unawaambia sasa uongozi, sababu uongozi ushawaambia kwamba kocha wote mnamtupia lawama kocha.
Simtupii alama kocha.
Hapana, tunasema namna ambavyo wewe unatoa maoni yako, kwa sababu ni maoni na timu ni ya kwako.
Ndio.
Sasa wewe kama timu ni ya kwako, kipi ambacho unaenda kumwambia sasa kiongozi yule ambaye ndiye anasajili? Kwa sababu kuna dirisha lingine la usajili, kuna watu wa kurekebisha, wapi warekebishe na wapi wafanye vizuri mweze kutoka matokeo.
Ili walione kwa wote, timu icheze kwa kitimu, isicheze kwa mchezaji mmoja mmoja. Yaani hata huyo kiongozi aone timu inacheza, icheze kwa mfumo wa timu, sio mchezaji mmoja mmoja. Sio leo Baleke, leo nani, sababu matokeo yanatokea na Onana amekuja amepata goli, lakini huyo huyo amekuja ameharibu karibia mipira yote mingi tu. Sasa utamlaumu Onana? Ni kwa sababu timu haichezi kitimu. Yaani ile mpira unatoka kwa huyu unaingia kwa huyu, yaani kama mfumo ndio bado haujakaa. Sasa labda kama ana mfumo wake tofauti na kocha, viongozi ili wanaliona kama ninavyoliona mimi. Mpira tunaocheza process unakuwa ni mdogo sana sana sana. Anayekataa anayekubali ni hivi. Mimi ni Simba na naipenda Simba na namshukuru Mwenyezi Mungu kufuzu hii hatua ya makundi, kwa sababu leo pasingelalia hapa Tanzania, sijui tungejiweka wapi ndugu yangu.
Hapa nje hapa kwenye geti tunafanya interview na mashabiki
Unamuona Pablo Magoli anataka kuchangia, naona kama vile unataka kusema kitu. Tuambie bwana, tuambie hicho unachotaka kusema kiko moyoni kwa kubana hicho.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupiga hii hatua ya kuingia katika makundi. Na cha pili mshukuru Mwenyezi Mungu mchezo umeisha salama na umemalizika salama. Ila kikubwa zaidi ya sisi tunacheza mpira mgumu sana. Yaani mpira ambao tunaucheza ni mgumu sana, wa kuumiza vichwa sana. Yaani hatuchezi ile mpaka labda tuone tumepoteza. Baada ya tumeona tumepigwa goli moja. Kipindi cha pili tumerudi sasa tushaona kumbe hapa watu wako serious. Ndio tumecheza mpira wa kutaka matokeo sasa. Hatuchezi mpira wa kuhitaji matokeo mpaka tufungwe ndio tuanze kucheza mpira wa kuhitaji matokeo. Wakati tunatafuta sare, wameonyesha mpira mkubwa sana Simba Sports Club. Wachezaji wamecheza kwa kujituma, wakae kwenye position, wamekaa sehemu position na wametafuta kweli goli wamelipata. Ndio kichwa hicho kilichotokea Ndora. Tumefungwa hivyo hivyo. Mpira wa Simba Sports kaonekana. Ila na imani timu yangu itakaa vizuri. Kwa haya lawama hizi ambazo tunazipeleka, timu haichezi kitimu, hizi lawama zote zitafika na kila kitu kinafika. Kila tunachozungumza mashabiki itafika. Waache kucheza mpira mgumu, watafute kwanza wajue kabisa wanacheza mpira wa design gani. So wanacheza mpira wa kutumiza sana mashabiki. Unaona kila mshabiki anaanza kuropoka hivi vyake hivi na hivi, hapana. Yaani hawapendezewi na ule uchezaji wa timu jinsi inavyocheza. Inacheza mpira wa slow sana.
Simba pre-season mlikuwa mnasema sasa bwana sisi ndio tunaenda kutoboa kila kitu. Leo tena haya tena.
Kawaida siku zote tunapoenda vitani huwezi kumwambia mtu naenda kufa. Unaingia na mikwara mingi sana.
Kwa mikwara ilitumika sana mle.
Kawaida sana. Kawaida sana. Unaweza ukategemea hivi, ulichokitegemea kikaenda ndivyo sivyo. Hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye swala la soka.
Basi tunakushukuru.
Tuko pamoja.